Huhali gani mwanafamilia wa michezo, huhali gani mwanafamilia wa Wolves Sports Media? Shukrani za dhati kwa wewe ambaye umechagua Wolves Sports Media, lakini pia shukrani za dhati kwa wewe ambaye unaitazama video hii muda huu hapa. Nikwambie tu ya kuwa kwa story nyingine nyingi zaidi za kimichezo, kumbuka kusubscribe, lakini pia kumbuka kulike video hii. Bwana, kabla ya kukuelezea kile ambacho nimedhamiria kuweza kukuelezea, naomba nikujulishe tu ya kuwa mchezo wa fainali ya CRDB Federation Cup ama kombe la shirikisho hapa nchini Tanzania kati ya mabingwa watetezi Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Azam FC utapigwa katika uwanja wa New Amaan Complex visiwani Zanzibar badala ya Babati mkoani Manyara. Uamuzi huo umeweza kufanywa na kamati ya utendaji ya shirikisho la mpira wa miguu nchini Tanzania TFF baada ya baadhi ya miundombinu muhimu mjini Babati kutokuwa tayari kwa ajili ya fainali hiyo pamoja na sababu nyingine zaidi za kiusalama. Na hiyo ni taarifa ya kwanza ambayo nimeanza nayo uweze kuitambua tu ya kuwa fainali hii ya kombe la shirikisho sio tena mkoani Manyara bali ni kule visiwani Zanzibar, Young Africans dhidi ya Azam FC. Sasa bwana, katika kile ambacho nimelenga kukuweza kukuelezea leo ni mwendelezo wa kile ambacho niliweza kukuelezea hapo jana, na tukaweza kupokea comment nyingi sana za matusi na kuonekana kwamba kile ambacho niliweza kukuelezea kuhusiana na Stephane Aziz Ki halikuwa jambo sahihi. Lakini leo Mungu mwema, afisa habari wa kikosi cha Young Africans Bwana Ali Shabani Kamwe ameweza kudhihirisha kile ambacho niliweza kukuelezea kuhusiana na mwamba from Ouagadougou Stephane Aziz Ki na kikosi chake cha Jangwani. Niliweza kufunguka na kukwambia tu ya kuwa bado Stephane Aziz Ki hajasaini kandarasi mpya kuendelea kuwatumikia mabingwa hao watetezi, na huku taarifa zikiwa zinaeleza kuwa vilabu mbalimbali vyenye uwezo mkubwa hapa barani Afrika kama Mamelodi Sundowns na Pyramids vimemtolea macho vikihitaji saini yake. Ila afisa habari wa kikosi cha Yanga Bwana Ali Shabani Kamwe kupitia mkutano na wanahabari ameweza kufunguka na kusema ya kuwa ni ukweli kabisa Stephane Aziz Ki hajasaini kandarasi mpya ya kuendelea kuwatumikia mabingwa hao watetezi. Hapa sauti ya afisa habari wa kikosi cha Young Africans Bwana Ali Shabani Kamwe.
Hili nimesema nilizungumze hapa hapa na niliweke wazi kabisa. Tunajua watu wanaomtaka Azizi wako vizuri kweli kweli financially, hiyo ni kweli. Mimi ningekuwa mtu wa propaganda ningewaambia hapa Azizi tayari yupo. Hayupo bado. Jukumu ni mimi na wewe mwanachama wa Yanga kuhakikisha tunajisajili, Azizi anabakia.
Na bwana, hicho ndicho ambacho aliweza kufunguka Bwana Ali Shabani Kamwe akithibitisha kile ambacho niliweza kukueleza hapo jana kuhusiana na mwamba from Ouagadougou Stephane Aziz Ki ya kuwa bado hajamwaga wino mpaka sasa katika mitaa hiyo ya Jangwani. Nadhani umeweza kumwelewa na kumsikiliza vizuri. Basi shukrani kwa muda huu hapo. Kwa stori nyingine zaidi za kimichezo, basi kumbuka kusubscribe, lakini pia kumbuka kulike video hii.